Mambo ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo, lakini huyu ndo aliniconvince mpaka nikamtumia hizo pesa.
Sasa mbona ulikuwa unakataa? Kama hiyo mambo sio ya ukweli.
Kama hii mambo sio ukweli, Clinton usiamke.
Mami.
One.
Wa.
Ana complicate vitu.
Hii sahi huyu naweza mmaliza huyu venye mmemlalisha hapa huyu.
Umalize kwa nini ufiche ukweli? Eh?
Hata angelala tu kabisa. Hatukuwa tukutane huku.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So, mami, kuna kitu ambacho nataka kukuuliza kabla sijasaidia huyu. Wakati ulikuwa umekuja kumtafuta ndio ukaweze kusaidia kupata mtoto, nini kimefanyikana mpaka wewe umefika hapa?
Kusema ukweli daktari, mimi hata sijui nini imefanyika juu mahali amenichukulia.
Hey, no, no, no. Can you stop fooling us?
Mahali amenichukulia.
You kidding us. Ngoja. Wakati ulitoka Nairobi ukatuambia unakuja Kisii. Tulia. Ulituambia unakuja kumtafuta Clinton. Umdanganye sababu anakusikiza zaidi ya mtu yeyote hata kuliko bibi yake ambaye ni mwanako. Sawa? Ukatuambia unakuja kufanya nini?
Kuchukua mtoto.
How come mnapatikana umelala chini?
Hapa nakwambia ofisa, mimi hata sijaelewa hapa.
Mimi afisa?
Hata kwanza tu ukiniuliza hapa
We, afisa ni yule
Amechanganyikiwa huyu.
siwezi jua.
bana. Hebu acha kutupima.
Si unaona siwezi hata jua hiyo barabara yenye tumekuja nayo.
We, huyu mama ni mchawi bado. Daktari huyu mama anatupima huyu. We.
Labda yeye akiamka ndo atatuambia ile ukweli kenye amefanya.
Hakuna. We mwenyewe ulikuwa umelala hapa. Viatu zako ndizo zile pale.
So mama, wacha nikuulize swali. Umesema hujui venye umefika hapa.
Sijui, sijaelewa.
Usiku ulipatana naye?
Usiku nilipatana na yeye na akaenda.
Wapi?
Mimi akaniacha kwa hoteli nyingine. Sijui hata hiyo hoteli inaitwa aje.
Penye walizimia simu jamani.
Madhebu sema hebu unajua fanya
Penye walizimia simu.
Hiyo hoteli hata sijui inaitwa aje.
hivi, sema tu ukweli, sema tu ukweli.
Nasema tu ukweli.
Hapana.
Na mbona mmezima simu?
Sema tu ukweli, time yenye mlipatana na huyu before na simu mkakuja na idea ya simu kuzimwa hivyo tu.
Huyu sasa ni kukufa amekufa daktari huyu.
Mimi sasa kuanzia hapo sijajua nini iliendelea ofisa, kusema ile ukweli, sikujua nini imeendelea.
Huyu hajakufa bado. Ako sawa.
So nikuulize, unasema alikubeba kutoka huko akuleta huko.
Unaona hata bado anapumua.
Mimi hata sielewi kufika hapa, sijajielewa kabisa nikifika hapa, hata sijajielewa nilifika hapa aje.
Mami, tujaribu kusema ukweli.
Nasema ile ukweli daktari.
Juu angekufuta ama angefanya kitu yoyote paka.
Na mkumbuke kuna video tumerekodi mkiwa mnafanya vitu zenu. Hata hatuna video. Tuko na evidence ya kila kitu.
So anataka kusema hiyo amefanya kulazimishwa.
Na hiyo sio kulazimishwa. Yeye mwenyewe ndiye amekubali mpaka amefika hapa. Mami,
Sisi tunaomba ukweli.
Mi sikuelewa venye nilifika hapa. Hata labda mmuamshe tujue venye alinifikisha hapa.
unajua ukijaribu kuongea ukweli kila kitu itakuwa sawa, lakini ukijaribu kudanganya.
Hata mi ningetamani amke nijue nilifika hapa aje.
Naangalia kuna kitu hapa naona nzi wengi sana.
Mam, kitu ya kwanza wacha nikwambie, unaona communication yako na huyu jamaa? Ulimpigia, wacha nikupee clue place, ulimpigia simu ukiwa mara ya kwanza. Ulimpigia simu mkiwa hii barabara ya kutoka Kikuyu, alafu hii ya kutoka Nairobi, ukitoka Kinoo ndio ushikanisha sasa hiyo barabara inaitwaje? Hiyo ni Nakuru what?
Nakuru Nairobi Highway.
Yeah. Ulimpigia simu ukiwa hapo. Petrol sijui ni Total. Hapo ndio ulipigia huyu simu mara ya kwanza.
Leo ama alimpigia?
Jana before sasa wakuje kupatana, alimpigia.
Ongea alimpigia.
So time yenye anasema ajui ati walikuja kupatana, hawakuwa wameongea, kuna pahali unataka kutubeba ufala.
Kupatana tulipatana na yeye na hapo kuanzia hapo sikujifahamu tena,
Mbona huyu mwanamke anakaa amepanic?
Communication, wacha nikwambie
akanipeleka kwa hoteli.
We mama.
communication yako kutoka Nairobi mpaka Kisii.
Eh? Ushii kunywa maji? Ushika kichwa ishaingia kwa maji kabisa.
Wacha kunywa maji. Mimi sahii huyu naweza mmaliza huyu venye mmemlalisha hapa huyu.
Umalize kwa nini ufiche ukweli? Eh?
Hata angelala tu kabisa. Hatukuwa tukutane huku. Kukutana kwetu ilikuwa ni kwa hoteli.
Sasa unajua si mlikutana, sikiza.
Tukutana nipatie mtoto. Juu aliniambia ako na mtoto kwa hoteli. Na hiyo hoteli tukaenda. Nikamwambia leta mtoto sasa. Hakuna time ya kuongea.
Mama Christine.
Unipe mtoto sisi turudi.
Mama Christine.
Nikuulize swali.
Juu kulikuwa usiku.
Wacha nikwambie, unaona time yenye nilikuwa najua una travel kwenda Kisii. Time yenye ulikuja ukajitenga na Charity na Christine. Nilikuwa eager sana kufuatilia communication yako.
Hata vile hivi ni vitu wanavalia wakienda kuona wanawe.
Swali iko hivyo. Na communication yako na huyu jamaa ilikuwa clear.
Ona vile kaslay queen.
Venye mlikuwa mna communicate ati babe na kumiss.
Kwanza alienda akatengeneza nywele vizuri.
Sikiza, sikiza, ati babe na kumiss, sijui unajua nimekaa sana nakumbuka tu ile mara ya mwisho.
Eh?
Saa hii niko kutu, sasa saa hii unataka kujifanya tu ni vitu mingi tunajua zenye mlikuwa mnaongea.
Wacha yeye mwenyewe akiamka atasema venye tulifika hapa. Yeye mwenyewe ndo anajua venye tulifika hapa.
Na anasonga songa ni kama anatusikiza na anajifanya huyu.
Huyu madhe huyu.
Ama
Yeye ndo anajua venye tulifika hapa.
Daktari, fanya kazi yako, hao utawapiga mbaya sana.
Nani? Mbona
Shida huyu madhe atakaye kuongea ukweli.
Yaani guys, I think hawa watu wanatucheza akili.
kutudanganya? Haya, mama, nataka uamuze huyu kijana wako. Sio kijana wako, mpenzi wako.
Director, njoo hapa.
Daktari, kuna wenye sima naweza toa hii mguu hapa.
Huyu mama si anatupima kabisa yani. Huyu mama mbona anatupima kabisa? Yaani sisi anaona sisi unasemanga aje director ile mambo yako?
Anatuona kama sisi ni matako yake.
Eh?
Anatuona sisi kama ni matako yake.
Mami, wewe unafanya na wewe kazi hapa. Juu wewe umekataa, umesema hujui jinsi umefika hapa.
Huyu mama mimi naweza mpiga mbaya sana. Nasikia ananibo.
Amke nijue venye
Anafanya hata nianze kuumwa na kichwa.
Ni kama kuna mnyama anapandia hapo, sio?
nilifika hapa.
Anaingia hivi anavuka. Na hii ndo njia yake.
Nataka usikilie, naweza sema huyu ni bwanako, msikilie mkono hapa. Ngine. Unajua hiyo kijiti inafanya kazi, bado hujamalizia nayo.
Nimeishika na nimekanyanga pale venye tu uliniambia sija.
Hapo mahali umekanyaga nimeona, lakini kijiti inafaa ikuwe mahali yake.
Kijiti inakuwa wapi? Nawekelea wapi?
So hii kijiti inafaa kuwekelea kwa hii mkono hapa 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 hivi mahali nime. Utaweza kufika hapo?
Hapa. Naweza exchange mguu.
Unaweza exchange. Unaweza simama hii side nyingine.
Wah. Yeah, at least.
Mama Christine, juu umesema na hujajua vile umefika hapa. Nataka vile uko hivyo usunguze mkono hapa hivi. Ukisema hayo mambo umetuambia ni ya ukweli na hujui vile umefika hapa mara nne.
Kama ni ukweli, kumbuka ukidanganya itakumena wewe.
Hata ama
Gideon, mbona unaamka?
Asipoamuka hapa, haya.
siko comfortable daktari.
Acha nitulie hapa, nitapiga mtu mbaya sana.
Aya.
Mami, acha kwanza nikwambie kabla hujafanya hivyo. Najua usikuje kufanya hiyo kitu baadaye kitu mbaya ikutendeke. So kama ni ukweli wewe umejua vile umefika hapa, we niambie, mimi nitajua vile nitafanya.
Kusema kweli daktari, mimi sijajua venye nilifika hapa. Juu si ilikuwa tukutane kwa hoteli, si hapa.
Gidi, tuweke hapo. Mimi hataki kukubali. Na Gidi, mimi sijakwambia wekelee hapo. Na wewe ni kama ujielewi. Mimi nataka naona kwa hii kidole kwa hii
Asipoamuka tutajua ni ukweli, mlikuwa mmepanga mkuje kukulana hapa, sio? Haya.
Mama Clinton, unajua nikifanya hivi juu nimekuwekelea mkono hapa, huyo akikosa kuamka, jua huyu ni kweli mlikuwa mmekuja na yeye hapa.
Mtaumia leo.
Na hii ni kitu ambayo mlikuwa mmepanga. Sawa? Eh? Na akiamka, wewe unajua ukitoa mkono hapo ataamka. Lakini vile mimi nafanya mambo nikifanya hivyo, ukiwa umewekelea hapa akikosa kuamka, jua hii ni mambo mlikuwa mmepanga.
Mbona ametense? Mbona umetense?
Sijatense.
Twende.
Haya.
So, umesikia vile nimekwambia unaongea? Haya, nataka tuanze ukihesabu mpaka mara 4. Twende kasi.
Clinton. Kenye nimesema kama ni uongo, venye nimefika hapa, sijui venye nimefika
Mami.
Anadanganya.
hapa.
Mami.
Fuata maagizo.
Mami. Hata kama ni kusunguza, unazunguza ukiongea. Hii inakwanga unasunguza hivi, hiyo ni 1. Unaongea, unamaliza tena hivyo mpaka mara 4.
Niseme aje daktari?
Kwa nimekwambia aje? Ikiwa haya mambo umesema ni ya ukweli na uongezee hivi, kama mimi sichaongea ukweli, kitu yoyote nifanyikie na Clinton asiamke kutoka hapa, kama hiyo mambo sio ya ukweli.
Kama hii mambo sio ukweli, Clinton usiamke.
Mami,
1.
Wa.
Ana complicate vitu.
mbona unajaribu kutupima?
Sasa huyu ndiye nini?
Una complicate vitu. Nasikia hata nimuengelee. Ana complicate vitu huyu. Wewe una complicate vitu.
Mama yake Christine, utafanya vile nakwambia ama utaweza kufanya?
Nitafanya.
Na mbona unajaribu kutudanganya?
So hii confusion yenye ako nayo ni sababu anadanganya.
Si uongee tu ukweli.
Mami, hata afadhali toa mkono hapo.
We mama.
Juu unanidanganya tu nikiangalia.
We, hebu acha kutupima. Sawa? Acha kutupima. Atuambie ukweli hapa ama tukufanyie kazi.
Mami, juu uliona
Ulituambia vizuri. Nani alikupea fare? Ngoja. Nilikupea 3500, ni ukweli? Nikakwambia hiyo utatumia Kisii nyumba ni 500 room. Ikienda sana 700. Sawa? Nikakwambia fare ni 1200. Hiyo ingine nikakwambia tunakuja kesho yake, si ni ukweli? Sasa mimi unakula fare yangu?
Mimi sijakula fare.
Ama you chali?
Yeye mwenyewe ndo aliniambia tutanini mtoto.
Mimi ni boy wako, mimi ni chali yako. Wewe mimi ni chali yako. Hebu nirudishie do yangu kwanza.
Baadhi
Nirudishie do yangu. Uko na ngapi? Utumia 700.
Huyu ndo ako nazo zote.
Nyumba ni sasa na unasema Mungu pamoja. Eh? Na unasema Mungu pamoja.
Wa.
Yeye aliniambia nimwekee aende achukue mtoto alete mtoto. Mali ameweka mtoto.
So swali ni je, ilikuwa yeye akuletea mtoto ama si tulikuwa tukikuja ndio tutakuja kuchukua mtoto?
Ulimwekea shilingi ngapi? Alimwekea shilingi ngapi kwanza? Oh, mama ni muongo.
Yeye alikuwa alete mtoto ndo nikikuja tupate mtoto.
Hebu kaa hapo chini. Kaa chini.
Huyu madhe kitu yenye ilifanya akatoka hao nini mtoto wake na Charity ilikuwa kutu.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini nitakuwa ras. Kaa hapa.
Sababu mi conversation ya huyu na huyu zote nilikuwa nazifuatilia.
Mr. Clinton, acha nisaidie Clinton. Afande Gideon, acha nisaidie Clinton akaweza kuongea.
Mimi nakupa hela unakula do yangu. Daktari, anirudishie do yangu kwanza na tuongee. I gave her 3500. Fare 1200. Eh? Nyumba nikamwambia ikienda sana ni 700. The rest atumie kwa chakula. Mimi naokota hela, sio?
Alafu anakuja kulisha boy wake.
Alafu nasema ulimtumia zote, ulimtumia shilingi ngapi?
Tumia 2500.
Ehe.
Kaniambia mtoto hayuko karibu.
Ulilala wapi? Kwa Clinton ama wapi?
Nilala kwa hoteli.
Uko sure?
Eh.
Labda huyu amelala kwa boys.
Lakini si lakini babe si alikuwa si ndiye alisimamia mambo na hoteli kukula.
Mami, uko na hiyo pesa ya kurudisha?
Ati babe unajua babe nakupenda hata nitakutumia usimamie kila kitu.
Amsho kijana atuambie anataka aje.
Nikikuja nipate chakula iko.
Gidi, fanya vile nimekuambia.
Sasa nawekelea wapi sababu ile time huyu alikuwa amewekelea mkono hapa.
Mwanaume anabo. Na huyu mwanamke huyu.
Mami, sikilia hapa.
Mwanamke mla mwanawe huyu. Mla mwanawe nawaambia.
Ah, wekelea na hiyo mkono mwingine hapa.
Hivyo.
Ah, so Gidi, utakuja iweka hapa tu. Hivyo. Mimi mababu wamekasirika juu hutaki kuongea ukweli. Wanasema niachane na hii mambo ya kuamsha huyu. Vile umeuliza hiyo mambo ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo lakini huyu ndo aliniconvince mpaka nikamtumia hizo pesa.
Sasa mbona ulikuwa unakataa?
So ulikuwa umekuja kwa misheni moja, sio?
Tunabebana ujinga ufala.
Mimi nilikuwa nimekujia mtoto.
Kutolewa kutu.
Lakini hapa akakuchanganya akili mkakuja hapa. So mlikuwa umelala. Kuna kitu umefanya?
Mimi
Ama ujielewi?
kuanzia hapo sikujielewa juu kuna pombe alikuwa amenunua.
So ulikunywa pombe, sio?
Yeye ndo alinifanya nikunywe.
Haya.
Haya, Gidi, wekelee hapo, kuja na hii mkono.
Excuse mistress.
Nataka uhesabu mara tatu. Amka na ukaweze kurudisha mtoto na hii mkono. Mara tatu. Ukihesabu 1, amka na ukaweze kurudisha mtoto. Hivyo mpaka mara tatu.
Amka ukaweze kurudisha mtoto. 1. Amka ukaweze kurudisha mtoto. 2. Amka ukaweze kurudisha mtoto.
Mama, ngoja kwanza, ngoja.
3.
Nimekuambia unahesabu 1.
Mama ni muongo huyu. Anabo sana.
Ndio unaanza kuongea. 1 unaongea, 2 unaongea. Sawa?
Sawa.
Haya, tuendelee.
Amka ukaweze kurudisha mtoto. 1.
Si umeambiwa, unataka hata mimi nianze kukuambia venye umeambiwa? Unazungusha 1. Amka na ukaweze kurudisha mtoto. Si ati amka na ukaweze kurudisha mtoto 1.
1. Amka ukaweze kurudisha mtoto.
Ngoja kwanza.
Wa mera.
Haya. Sasa ukikosa mami, sijui nitakufanyia nini. Sawa? Haya, anza.
Amka ukaweze kurudisha mtoto.
Oh.
Mami.
We, utafanya vile unaambiwa? Eh? Usijaribu kulia, utafanya vile unaambiwa. Fanya vile unaambiwa. Ni anajifanya fanya hapa tuwastia time.
We. Tu nini na venye watu wengine tuko na manjaa hapo bwana.
Fanya vile unaambiwa. Acha kutuwastia time hapa. Wacha kutuwastia time hapa.
Yeye amekula chakula na akapewa chakula cha roho.
Sasa tuwastia time kwa nini? Kwani sisi ni wajinga?
Mami, amuka, acha kulia.
I spend my money hata kama ni kidogo.
Mami, nimekwambia sikiza.
For one mission ya kusaidia mwanawe Christine. Mwanawe Charity, samahani.
Nimekwambia unasunguza mkono hivi one.
Fanya vile unaambiwa. Sana jifanya nini?
Amka no.
Ulikuwa unamuita aje?
Hii simu ni ya nani kwanza hii?
Babe.
Amka uweze kurudisha mtoto.
Eh?
So one, amka na uweze kurudisha mtoto.
Hii simu ni ya nani? Taipasua teke teke hapa.
Two, amka na uweze kurudisha mtoto. Mara tatu. Utafanya nikuongezee. Haya, Gidi.
Fanya vile unaambiwa. Takukanyaga.
Haya, tuanze.
Amka ukaweze kurudisha mtoto.
We mama. Eh?
Umadhena ametubeba ufala aje.
We mama.
Mama ni mchawi.
Wa.
Mchawi ni?
Wewe.
Ama uchawi haijamtoka bado.
Hebu angalia hiyo kamera. Angalia huko. Ako rude, ako rude.
Mama Christine. Mama Christine.
Uta nini nimchezee kidogo.
Nini mbaya?
Angalisha kama
Eh? Sasa utahesabu mpaka mara sita.
Wa.
Na
Sasa daktari kama anashindwa kuhesabu moja mpaka tatu, sita tuta
Hebu fuata maagizo ama nikufinye na plus.
mimi nimesema hivi. Unasunguza hivi unasema 1. Clinton, amka na uweze kurudisha mtoto. 2. Clinton, amka na uweze kurudisha mtoto. Sawa?
Haya, anza.
Umesikia vile nimesema?
So hiyo ni ya mara tatu hiyo, sio?
Wa.
Haya.
Fanya mara tatu.
Hebu fanya hivyo. Na you're wasting my money. I should be in Nairobi right now.
Haya, anza.
1. Amka uweze kurudisha mtoto. 2. Amka uweze kurudisha mtoto. 3. Amka uweze kurudisha mtoto.
Lakini mimi nimekuambia ukianza 1 uanze na jina yake. Si ndio?
1. Clinton, amka uweze kurudisha mtoto. 2. Amka uweze kurudisha mtoto. 3. Amka uweze kurudisha mtoto.
Okay. Wekelea mikono hapa juu.
Naweza toa mguu.
Sasa toa mguu wetu.
Wa.
Sana amka sana. Ama bado kuna mambo daktari. Ah, daktari ako busy.
Acha tuone. Sijui ni kama na huyu kijana analia ama ni usingizi na.
Acha alia, analia nini? Alilia nani? Kuna mamake hapo.
Haya.
Sijui hiyo hata nimeanza kuuma na kichwa. Surprise bro.
tuko hapa.
Unadinya mpaka unadinya nini?
Hakuna place utawahi enda bro.
Tuko hapa.
Sawa?
Bado tuko hapa. Naamka unatupata tu penye huko.
Hebu tueleze.
Daktari Surprise. Hizi ndio.
Unaona macho iko red.
Hizi ni zile sura unakimbianga unafikiri unaenda mbali.
Kiongozi. Leo tuko kwenu, sawa? Eh? Tuko kwenu? Eh? Tuko kwenu? Tuko kwenu bwana. Akona matako ngumu, hebu nipe hiyo.
So Brighton, I think mimi nitaongojea huko mbele.
Tuko kwenu kiongozi, sawa? Tuko kwenu bwana. Nitakupiga hizo mbili ushtuke mbaya sana.
Unasikianga ile msemo ya mwalimu wa Max alisema huwezi enda mbali. Huyo ni kaa alitabiria huyu na akamwambia huwezi enda mbali.
Ako sawa kweli ama amelewa? Hebu ona vile anazunguka zunguka.
Anytime anafanya ujinga anakimbia, sisi ndio hawa.
Eh? Hey, uko sawa?
Wakati mlikuwa na huyu mama, mbona huku umevaa?
Jamaa si kulewa amelewa. Mbona uvali? Hebu achilie nguo.
Huku umevaa? Acha ikaa tu hapa.
Bro. Hmm?
Semaje?
Semaje?
Ah, chana na nguo bwana.
Semaje?
Ama tutupe kwa maji.
Ngoja, ameuliza semaje?
Eh, na wewe na hiyo kiburi.
Hebu muite tena.
Bro.
Hata usimuite bro, unaita nini bro? Muite Clinton bwana.
Clinton. Clinton.
Utasemaje?
Umeamua kukula mpaka mother in law lifeline.
Njoo mshikane hapa. Njoo.
Shikana nini? Yeye
Wapenzi
Njoo
aseme venye
wapendanao.
shikane.
tulifika hapa. Hebu sema venye
Shikana vile mlikuwa umeshikana,
Si
tulifika hapa.
mshike. Si unampenda, mshike.
atasema aje na unajua.
Mshike ni wako.
Mimi hata sijielewi.
Ujielewi nini? Huyu mama anajiletea ati hivi.
Ah, jielewi unafanyiwa nini alafu.
My lord. Ati mimi hata sijielewi. Ujielewi nini? Hebu simama.
Nasema venye tulifika hapa.
Ujielewi nini? Na hata huyu mama ni kama hajavalia hata bra. Director, njoo uone. Eh?
Madhe mkubwa.
We. Si tutapata hata bra hapa chini bwana. Eh? Boss, stop wasting our time.
Kiozinga,
Ni nini unaendeleza hapa? Eh?
Hakuna kitu.
Ati?
Hakuna kitu.